Nafuu ndani ya sheria ya fedha ya mwaka 2023 ni kinyume na sheria. Hata hivyo, hakuna afueni kwa Wakenya kwani wataendelea kutozwa ada hizo baada ya mahakama hiyo kukubali ombi la serikali la kuruhusu ada hiyo kuendelea kutozwa hadi serikali ikate rufaa ya uamuzi huo. Henry Tende ametuandalia taarifa hiyo kwa kina.
Housing Levy Amendment to Section 84 lacks a comprehensive legal framework in violation of Article 10, 201, 2010 of the Constitution. That levy against persons in formal employment to the exclusion of other non-formal income earners without justification is discriminatory and irrational and arbitrary and in violation of Section Articles 27, 201, B1 of the Constitution. And that an order is granted prohibiting the respondents from collecting, charging, or otherwise the charge known as the Affordable Housing Act on the basis of the Section 84.
Uamuzi huu wa majaji David Majanja, Christine Meoli na Lawrence Mugambi ulikuwa pigo la muda kwa serikali na vilevile afueni ya muda kwa Wakenya. Majaji hawa wakitangaza ada za nyumba za bei nafuu ni kinyume cha sheria na marufuku, mahakama hiyo ikiamuru serikali kusitisha mara moja kutoza Wakenya ada hizo. Hata hivyo, kilichofuatia ni mawakili wa serikali kutoa ombi spesheli la kutaka ada hizo ziendelee kutekelezwa.
Cessation of collection of the levy. Is it from today or is it from the time the act was enacted? Tomorrow there will be an avalanche of Kenyans going to KRA to say, "Give back my money." The following day you are not given the money because there is a procedure that has to be followed. They will be in court with the contempt applications. So this is real danger that is facing everyone in the government who must comply with this particular order.
Application for refund, KRA has 30 days to make a decision. So if you're given 45 days, that means that you'll have sufficient time to not only respond to the application, but also to ensure we have moved the court sufficiently to deal with that.
Mwendo wa saa 9 baada ya kikao hicho kilichokuwa kimeahirishwa kutathmini ombi la serikali kurejelea vikao vyake, furaha ya muda ya Wakenya ilikatizwa, serikali ikiibuka na ushindi. Majaji walikubali ombi la Wakenya kuendelea kukatwa ada hizo hadi serikali ikate rufaa.
An order of stay be and is hereby issued, staying the effect of this judgment issued today, 28th November 2023, pending the filing of a formal application for conservatory stay and conservatory orders in the Court of Appeal. And these orders of stay shall remain in force until 10th of January 2024.
Uamuzi huu wa kuruhusu ada hizo kuendelea kutozwa ukipokelewa vyema na mawakili wa serikali wakiongozwa na George Murugara.
Or we have gotten on almost about the 45 days we were asking for, up to and about the 10th of January 2024. This in essence means from now henceforth we have time to consider our position. Number one, by tomorrow we should be filing a notice of appeal and an application for stay of execution or a conservatory order to the Court of Appeal. And for this, I'm grateful to this court for granting us that time. Number two, we will also be filing the substantive appeal in the Court of Appeal. And I hope and I pray that once we go to the Court of Appeal, the orders we have just gotten here will be extended until the appeal is heard and determined.
Hata hivyo, mawakili waliopinga sheria hiyo wakielezea kutoridhika na uamuzi wa hivi punde wa koti.
We have, however, found the reasoning by the court to grant a stay of its decision until 10th of January 2024 a little bit strange. It is strange in the sense that it appears intended to allow the government to collect the housing levy. It appears intended to allow the government to have time to finalize the processes that are ongoing in Parliament with a view to regularize the Affordable Housing Fund.
Mahakama ilikataa katakata kutupilia sheria hiyo ya fedha kikamilifu, ikikataa maombi kadhaa ya kutaka vipengee vingine vya mswada huo kufutiliwa mbali. Henry Tende, Look Up TV.
Na mtazamaji.